Lakini pia ni wajibu wetu sisi wa Tanzania kuwaombea watu wote ambao hawamtakii mema Mheshimiwa Rais wetu. Yes. Kwa hiyo tuna wajibu wa kupambana nao wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanakwenda kumuombea mabaya Mheshimiwa Rais wetu. Kabisa. Lazima pia hao tulale nao mbele yao.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu uliyejawa neema na utukufu, asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, rais wetu ambaye umempa kibali Baba na uongozi katika taifa letu la Tanzania. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mambo ambayo unamuongoza namna ya kufanya. Asante Bwana kwa ajili ya kazi yake njema ambayo Mungu anaifanya. Jehova Shama, Mungu wa majeshi, ukatazame kazi yake Mungu, ukaimarishe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho za maadui zinazoinuka juu yake hazina nafasi kwenye maisha yake Baba, pia kwenye uongozi wake, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Miaka ya zamani kuna watu walikuwa wajui kama kuna nchi ya Tanzania, lakini kupitia rais wetu John Joseph Magufuli, mtumishi wa Mungu, Tanzania sasa hivi inajulikana na inaheshimika. Na ndio maana nikiona kuna watu ambao wanaipigania haki ya Tanzania wanainuka kama mtumishi wa Mungu hapa Msela, kwa kweli inabidi tuungane naye. Na wewe ambao unakuwa kinyume na maendeleo ya Tanzania, nataka nikwambie inawezekana haujaelewa. Ndio maana tunaomba maombi haya ili Mungu mwenyewe akutokee na akueleweshe ya kwamba rais wetu anafanya kazi vizuri na amani yetu ilipo Tanzania hakuna kuiondoa, na Watanzania tutazidi kuwa na maendeleo sana katika jina la Yesu.